Celeb bana. Alafu niangalie kwa TV.
Celeb manake nini?
Uliza huyo mwenye amesoma.
Habari yako?
Fiti.
Unaitwa nani?
Evans.
Kutoka wapi?
Nairobi.
Safi kabisa. Mkristo Muislamu?
Kristo.
Asante. Mpe next. Mpe next. Ah. Brother, habari yako?
Salama salmin.
Hebu nikumbusha kwa jina, bahati mzuri, unaitwa nani unaitikia?
Kwa majina naitwa Richard Achari Minga Mwalimu.
Walaita Waislamu nipatieni maji nitawadhi, sitishiki hiyo. Nisaidie na maji nitawadhi. Hiyo jina kali. Hebu rudia tena.
Richard Achari Minga Mwalimu.
Richard Achari Ng'eng'a Mwalimu.
Hapana, Minga alama ya ung'ong'o.
Ong'ong'o.
Alama ya ung'ong'o.
Ung'ong'o.
Hiyo ulisoma shule ya alama sa.
Ah, sawa. Hebu mpe huyo mwenzako. Boss, habari gani bwana? Hebu nikumbushe jina lako.
Anthony Mnene.
Anthony Munene. Ehe, kabila gani? Meru. Ah, sawa. Hebu mpe ndugu yako. Habari gani bro? Kwa bahati mzuri unaitwa nani? Naitikia?
Kelele.
Kelele. Sasa kelele nyingi iko wapi bwana? Kelele nyingi iko wapi?
Wewe ndio unapiga.
Mimi. Ah, dini gani?
Kafiri.
Eh?
Kafiri.
Kafiri. Eh. Haya. Haya, mpe mzee. Mpe mzee. Mzee.
Sema.
Efekulia nano kulikhokesaneza kumakhuwa kawele kongene ndi unaweza ukatuulizako tu swali lolote ambalo linaweza kuwa linahusiana na masala ya dini.
Baba. Swali sina, lakini nataka kusikia ndio nitoe swali.
Hauna lakini
Ngojea nisikie bwana, niulize ndio nitoe swali.
sasa au una swali, mimi naweza nikakuuliza.
Sawa.
Umesema dini gani?
Jeshi loko.
Ah?
Jeshi loko.
Haya, sawa. Hebu mpe huyo mwenzako naye pia. Brother, umesema Mkristo?
Ndio. Mimi bado sio Mkristo wala Muislamu.
Wewe si Mkristo, si Muislamu.
Ndio.
Uko wapi?
Bado niko katikati na nitajiamulia.
Utajiamulia. Sasa ili tuamulie, mimi nikapa kama mwalimu ambaye na present upande wa Uislamu, na kuna walimu wangu wakapa na present upande wa Uislamu, na kuna ndugu zangu wako hapo vile vile wa Kristo. Tukienda huyu mwenye ako na mzigo huyu ambaye ni askofu mkubwa, baba mchungaji huyu ambaye ana present upande wa Kristo na amesoma sana, lakini kwa sababu umesema wewe si Muislamu na mimi nimesema, wewe umesema si Muislamu wala si Mkristo, lakini kuna mchungaji ako hapo na mimi mwalimu wa Kiislamu niko hapa. Je, unaweza kuwa na swali lolote unaweza kutuuliza, ima uulize upande wa Uislamu au uulize upande wa Kristo, ili ukipata ukweli uweze kufata.
Bado labda nisikize kwanza ndio niulize swali.
Usikize kwanza. Haya, mpe wa t-shirt ya green.
Huyu ako na brain.
Ako na brain na uko na bread. Bernard
Richard, not Bernard.
Richard, umesikia huyu amesema ni jeshi la wokovu.
Correct.
Na wewe ni dhehebu gani?
Kwanza before tuongee dakika moja.
Jibu tu swali langu ni ndogo.
Ngoja, huyu jamaa anasema makamasi mingi kwa kichwa. Huyu jamaa. Sasa Korani 6:9 inasema Mkristo akikuja kwenyu mkaribishe, msimudhuru, akubaliana makataa kubaliana na nyinyi, mnampeleka mpaka mahali anaenda. Lakini matusi yake kuambia watu wa makamasi, hiyo kwanza achane nayo kwanza.
Haya.
Korani 6:9 inamkataza.
Brother, hata wacha hiyo na mimi nitakukopesha tandiko lingine. Nitakukopesha, usipate shida. Halafu unajua ukiwa kwa kiwanja unacheza mpira, usisikilize mashabiki.
Sasa
Wewe angalie ule mwenye anakupatia mpira kama utafunga penalty ama itatoka nje.
hii ni mkutano wa heshima ambao tunajadiliana Wakristo na Waislamu kwa maandiko matakatifu.
Ni kweli. Safi. Kweli.
Hapa hatutaki matusi.
Kweli. Na matusi nadhani kama yatakuwepo.
Basi hapo sawa, hapo sawa.
Tutamaliza. Alafu usisikilize mtu wa kando.
Sikiliza yule anayeongea na wewe. Hata mimi mkiza kutoka sema, we tokeni hapa mnadanganya watu mafanya nini? Mimi sishughuliki na yeye kwa sababu ni mambo ya kawaida tu. Brother, yule amesema na jeshi la wokovu, na wewe umesema na dhehebu gani?
Ndio. Dhehebu. Mimi Msabato.
Wewe ni Msabato.
Kristo Msabato.
Kristo Msabato.
Kulingana na Biblia.
Haya, mpe wewe jirani yako sasa. Brother, wewe na dhehebu gani?
Yes. Kristo.
Wewe ni Mkristo.
Sababu sehemu ya hiyo kanisa ya Dominic kwa ya Ng'ang'a.
Wa dhehebu gani? Iye Pastor Ng'ang'a. Ya Jumapili kama ya leo.
Hiyo ya leo leo.
Alafu jamaa anasema yake ni ya jana.
Yake ni ya jana.
Yake ni ya jana. Sasa mimi naomba kuwauliza nyinyi wote wawili. Nataka niwe Mkristo. Nikikuja mnanivutia nikuja ya Jumapili ya leo ama ya jana Jumamosi?
Sasa nataka nikujibu ama yeye?
Jibu alafu mpe.
Fungua Biblia. Kitabu cha Luka 23.
23.
Anza mstari wa 50 mpaka 54.
Boss, hebu enda tuko point direct kwa sababu walimu wako wanataka kujibu maswali.
Sikiliza hapa, nasoma haraka haraka, nataka nimuonyeshe siku ya ibada ni gani. Maswali mingi hapana. Hapa ni maandiko, hapa ni maandiko tafadhali.
Nisikilize Bernard, nisikilize kidogo. Mimi sijakuuliza siku ya kufanya ibada. Mimi nimekuuliza dhehebu lako lipi?
Umesema nikwambia msabato kulingana na Biblia
Sasa wewe umeanza kwamba siku ya kufanya ibada, siku ya kufanya ibada ni Sabato.
ni sabato kulingana na Biblia.
Haya, mpe sasa. Brother, umesikia?
Nasikia.
Ndugu yako amesema siku ya kufanya ibada ni siku gani?
Ya saba.
Ya Sabato. Ambaye ni siku gani?
Ya jana.
Jana. Sasa wewe mtu wa Jumapili, nawe ni Mkristo, naye pia ni Mkristo.
Yeah. Yes.
Sasa mimi nikikuja niingie wapi? Niingie kwako kama kwake?
Ya kwangu.
Kwako. Ah, kila mwamba ngoma anafutia. Unalo swali?
Mimi nilikuwa napita hivi jioni.
Ulikuwa unapita?
Nilikuwa napita nikasikia wasee wamekuja hapa juu.
Ah, sawa. Sasa kama ulikuwa unapita, rudisha maiki kwa huyu wa kwanza, huyu wa mwenye kapo wa kwanza nimsalimie, alafu usikie kitakachokufuata. Mpe huyu wa mwisho huyu. Brother, habari yako?
Salama.
Hebu nikumbushe jina.
Masai.
Masai. Masai ni kabila kama kusema Mluya.
Kweli.
Vipi bwana?
Salama.
Nikumbushe dini yako.
Dini yangu nimepata mfuasi mmoja hapa
Ambaye
ambaye hana dini.
hana dini. Safi kabisa.
Sasa hawezi nionea, tuko wawili sasa.
Oh. Lakini hivi uwapo utatuuliza sisi swali, kama mtatuuliza sisi swali nyinyi watu wawili ambaye hamna dini, mnataka tuwajibu na kitabu gani?
Nimekuwa nikiuliza Wakristo maswali, but they are very emotional.
Oh.
Nikiuliza swali
Wanajamu.
sijui nini nawaingia. Na Waislamu nimejaribu kuwasikiza, kuna kitu kidogo sana imenishika.
Safi.
Kitu kidogo sana. Na utakubali niulize?
Uliza.
Waislamu huomba mara 5 kwa siku.
Safi.
Wakristo hawana wakati wa kuomba.
Brother, uliza.
Waislamu huomba mara 5, umenijibu.
Mpatieni mama maziwa kidogo atulie. Soma.
Waislamu huomba Mungu mara 5 kwa siku.
Kweli.
Wakristo, wacha naulize swali, wakati wao wa kuomba ni gani?
Haya. Sasa pastor ndio huyu hapa. Brother, naomba t-shirt ya green njoo hapa kwa rasta, rasta arudi huku.
Jo, usini switch jo. Leo niko na hasira ya kesho bana.
Tarehe 25 bado.
Nitakufanya mbaya bro. Cheza lichi, cheza chini.
Evans, utajibu?
Yeah. Ah, unataka nikujibu jomba?
Utajibu?
Sawa.
Kwa sababu mimi nilikuwa nimeleta ule mtu ako na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu yuko kwa watu kwa Kristo wote.
Haya, sawa.
Jamaa, anataka kujibu nana dini.
Jibu. Haya, mpe basi ajibu. Mtu asiyekuwa na dini anatujibu.
Wajua kukosa dini sio tatizo.
Sijui. Aha.
Tatizo ni kuelewa neno.
Aha.
Sasa ndio nasema kwa hali ya imani, sidhani kama kuna wakati mtu anafaa kupewa wa kuomba. Unaweza omba Wowote.
Oh.
Ndio.
Sasa brother, sisi haya maneno mpe mwalimu, mpe msomaji mic nikuone. Methali 3:5. Ndio kitu ambaye kiko hapa, Methali 3:5. Na sisi tunaomba mtuulize sisi maswali. Methali 3:5.
Methali 3:5.
Aha.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Wala
wala usizitegemea akili zako mwenyewe.
akili zako mwenyewe. Mpe. Brother, wewe umechukua mic unataka kujibu swali, lakini hapa tunaambiwa tutumaini Bwana kwa moyo wako wote, lakini tusitegemee nini?
Ndio.
Akili zetu, sawa? Sasa hapa tunachokizungumza, tunazungumza na ushahidi wa andiko.
Ndio.
Sasa haya maneno uliyosema, unao andiko lolote?
Mimi sina andiko.
Huna andiko.
Sina andiko.
Huna andiko.
Ndio.
Lakini kwa sababu huna andiko, jibu lako ndio ili mpe maiki. Timotheo wa kwanza 6:20.
Jibu kwa Quran, bro.
Mpe huyo. Timotheo wa kwanza 6:20.
Timotheo kwanza 6:20 nasema hivi:
Ehe.
Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini.
Ewe Timotheo, ilinde hii amana. Mpe maiki. Brother, umesikia vile maandiko yanasema?
Ndio.
Kama huna dini ujiepushe na maneno ya nini?
Maneno
Mpe arudie.
Mimi tumeuliza swali vibaya.
Mpe maiki.
Timotheo, ilinde hiyo amana,
Timotheo. Timotheo, ilinde hii amana
ujiepushe na maneno yasiyo ya dini.
na ujiepushe na maneno yasiyo nini?
sio ya dini.
Wewe umesema huna nini?
Sina dini.
Na sasa kwa sababu huna dini ujiepushe na maneno ya nini?
Ya dini.
Haya, tunataka Mkristo ajibu swali. Nafikiri kwako ustadhi, ili swali limeulizwa hapa na mabwana lazima tu ajibu. Hawana ujanja. Anaitwa Sheikh Ustadh Al-Ulama Al-Alama Al-Ghaib.
Wewe rafiki, uliuliza swali, huyo jamaa aliuliza kwamba nyinyi Waislamu unaomba mara 5 kwa siku. Je, Wakristo wakati wao wa kuomba wanaomba mara 5 ama mara ngapi ama wanaomba namna gani?
Sasa ndio nilikuwa nakuja. Subiri kidogo.
Sasa jibu lake, sikiliza wote kidogo.
Subiri kidogo.
Swali, yule aliuliza swali hapa ni vitabu, ongea tafadhali.
Ngoja.
Yule aliuliza swali tumujibu, sawa? Msomaji, fungua Wathesalonike ya kwanza 5:17.
Haya, mpe msomaji mic. Sasa mimi nimekuwa mzungumzaji, lakini kuna kuja refari anakaa katikati yenu, nyinyi wawili muulizane maswali, alafu mkikosa majibu atampa majibu. Ustadh Haja, tafadhali mashkura. Huyu ndio ulama ambaye tunamtegemea kwa mji wa Nairobi mzima, ndio kadhi wetu sasa katika kaska ya dawa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Ndugu yangu, nani mwenye maiki? Naomba nikusalimie, amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
Sawa,
Naomba uwe na subira kidogo kabla sijazungumza chochote na wewe. Kuna ndugu yetu hapa anahitaji kuingia katika Uislamu. Naomba kijana aje hapa. Kwa wapi? Njoo kijana hapa. Ameenda? Hayuko? Aya, atarudi. Alikuwa ameletwa mpaka hapa. Mimi nafikiri hoja ambayo iliyoko, ndugu yangu ameuliza swali na swali lake labda nilifafanue tu kidogo. Yeye kwanza amesema hana dini. Kwa hiyo kitu kilichoko anataka kujua, Waislamu wanaswali mara 5 kwa siku. Je, Wakristo wanafanyaje?
ndio swali lake sasa, ndio napeana jibu lake.
Kwa hiyo unamjibu.
Namjibu vile ameuliza Waislamu naomba mara ngapi kwa siku na Wakristo wanaomba mara ngapi, sio?
Ameuliza nini? Mara 5. Sawa?
Sasa jibu lake ni Wathesalonike ya kwanza 5:17.
Kwanza majina yako?
Majina yangu ni Richard Achari Minga, mwalimu
Msabato.
kweli Msabato kile Sabato
Kwa hiyo unatoa jawabu kwamba Wakristo wanaswali, wanaabudu mara ngapi ama wanaomba mara ngapi kwa siku?
ati napeana jibu lake Wathesalonike ya kwanza 5:17.
Mpe asome. Haya.
Inasema hivi: ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Inasemaje? Ndio. Sana. Anaomba mic.
Andiko limesema ombeni bila kufanya nini?
Ombeni bila kukoma. Ya kukoma.
Sasa kwa Wakristo 24 hours unaomba Mungu, lakini ninyi kwa Waislamu ni mara ngapi?
Mara 5.
Sasa na mapenzi ya Mungu ni kuomba kila 24 hours ama sio 24 hours?
Wewe unaomba Jumamosi
Sio wewe, sio wewe. Biblia imesemaje? Sio mimi, Biblia.
mimi nimekuelewa.
Ngoja, Biblia imesemaje?
Omba bila kukoma.
Wapi andiko kwa Biblia imesema omba mara 5 kwa siku?
Subiri kwanza.
Sio subiri, toa andiko kwa Biblia.
Unamuuliza huyu ama unaniuliza mimi?
Na kuuliza wewe, nyinyi mnasema Waislamu mnaomba mara 5 kwa siku.
Ngoja. Subiri. Subiri basi. Kaka, ndugu yangu wewe. Ndugu, aliyeuliza swali nani? Kwa hiyo wewe unamjibu nani?
Yule jamaa vile aliuliza swali.
Haya, mpe maiki. Kaka, habari yako?
Salama baba.
Majina kamili?
Masai.
Amejibu swali lako au bado?
Hajajibu.
Hajajibu.
Wacha turumrudishe nyuma kidogo.
Umeulizaje?
Nimuuliza swali rahisi. Waislamu huomba Mungu mmoja mara 5 kwa siku.
Sawa.
Wakristo huomba Mungu mbili, hatujui mara ngapi. Tu Yesu Mungu na kuna Mungu.
Haya, mpe.
Sasa ameuliza swali, Wakristo wanaomba Mungu na Yesu Mungu, sio? Sasa nataka kuuliza Wakristo wanaomba Mungu ngapi, sio? Kwanza kabisa hiyo ni swali lake la pili.
Nasema hivi, subiri. We kwa imani yako Mungu ni wangapi?
Fungua kitabu mimi nakupea andiko, si mimi.
Subiri tu, mara moja tu, mara moja tu. Sawa, utatoa.
Andiko mimi sita, mimi hapa ni maandiko.
Yule bwana amesema, ngoja, yule amesema mnaabudu Mungu wangapi?
Swali kwa jibu wawili na Yesu.
Mungu na nani? Kweli muongo?
Tuulize Biblia swali hilo sasa.
Soma.
Ufunuo wa Yohana 3:17.
Yaani mjiunguze wenyewe.
No, Ufunuo wa Yohana 3:21, sorry. 3:21 Ufunuo wa Yohana.
Haya, mpe kaka.
Inasema Ufunuo Yohana 3:21, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Haya.
Swali kwako.
Huyo kwake, kwake.
Ngoja kwake sasa. Hapa Biblia inasema Yesu na Mungu wameketi katika kiti cha enzi. Sawa? Watu wanakubaliana hapo. Ngoja, sio huyu, Biblia imesema hivi, haijasema.
Huyo si mimi. Biblia imesema hivi.
Sasa tuulize Biblia.
Biblia imesema hivi.
Kwanza ngoja.
Subiri. Biblia imesema hivi. Yesu ameketi kwenye kiti chake cha enzi na Mungu naye ameketi kwenye kiti chake cha nini?
Na nani? Cha enzi.
Kwa hiyo viti vingapi?
Sasa hapo Biblia itakwambia vitu viwili. Biblia imesema Yesu na Baba wameketi katika kiti cha enzi, sio vya enzi.
Hebu mpe arudie. Mwalimu, rudia andiko huyu ndugu yangu alielewe.
Rudia.
Inasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu.
Sawa. Ye, nani huyo?
Yesu anasema katika kiti changu cha enzi.
Hebu mpe kidogo. Mpe kidogo. Nani huyo?
Yesu
Haya, mpe endelee.
Yesu anaendelea kusema kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Mpe. Nani huyo?
kiti chake cha enzi, singular, one seat.
Nani huyo? Nani yule?
Jesus and God in one seat.
Yesu amekaa, subiri. Hebu subiri.
Nataka kumtoa hapa acha keti kwa kiti cha enzi.
Hebu ngoja basi. Mimi namfafanulia yule kaka. Angalia kaka, ndugu yangu.
Hapa ni maandiko, sio pamoja maandiko niongee.
Ndugu nisikilize basi. Mwalimu, viti vya enzi vingapi hapo?
Vipi
Toa andiko hapa ni viti viwili vya enzi.
Mpe arudie, mpe arudie.
Hapo hapo.
mwalimu, andiko linatatanisha.
Ndio.
Hata kama ni kitu kimoja, Kuna wawili wamekaa, Yesu na Mungu.
Hebu sikilizeni Waislamu. Soma haya mwalimu.
Inasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami
Ehe. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami
katika kiti changu,
mimi Yesu kwenye kiti changu cha nini?
kiti changu cha enzi,
Cha nini? Kwa hiyo itakuwa Yesu ana kiti chake cha nini?
cha enzi.
Enda mbele.
Huyu Yesu kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake, katika kiti chake.
Kwenye nini? Kwa hiyo baba ana nini mwalimu? Kwa hiyo baba ana nini?
Ana kiti chake cha enzi, ana kiti chake cha enzi.
Chake. Na Yesu naye mpe maiki.
Andiko alisemi hivyo. Yesu na Baba ameketi katika kiti cha enzi.
Haya. Haya, peana huku, peana huku.
Sasa chamaliza.
Haya, tosha kaka.
Sasa kwanza swali lake wapi Mungu Yesu akaabudiwa ndiye akwe Mungu.
Haya, tosha. Hebu ngoja. Hebu subiri kidogo.
Ngoja kidogo.
Hebu mpe huyu.
Hiyo tumemaliza.
Peana maiki hapa. Hatujamaliza.
Mwalimu, unikubalie nifanye demonstration na mtu mmoja.
Ndio. Aha.
Nikubalie tu kwa sababu
Nakupa dakika mbili tu alafu nitaka huyo mtu mimi.
hii darasa ni ngumu.
Aha.
Wacha nifanye demonstration na huyu.
Haya.
Mungu hatuwezi mfananisha na mtu mwingine. So Mungu amesimama hapa.
Sawa.
Yesu mwanawe wanasema mwanawe. Yesu amekuja.
Ndio.
So swali ndio hii. Yesu akiwa duniani, Mungu ako wapi?
Aha. Ako mbinguni.
Sasa swali namuuliza, Yesu akiwa mbinguni, nani alikuwa hapa?
Ufunuo wa Yohana, yani kitabu cha Yohana 10, ngoja msomaji, Ufunuo kitabu cha Yohana 10:30.
Alafu hebu ngoja mwalimu.
Ngoja some mwalimu.
Angalia huyu bwana huyu.
Ngoja.
Hebu mpe maiki bwana huyu. Masai.
Oye.
Sasa wewe kama ukweli unaujua, mbona usijiunge na Uislamu kaka?
Kuna kitu kidogo sana imenishika.
Kitu gani?
Kidogo tu.
Kitu gani?
Ndio unaelekea kutoa. Endelea. Takbir.
Yaani yule, hebu mpe maiki huyu bwana. Wewe kaka, wewe msabato.
Ndio. Kabisa.
Huyu bwana kiboko.
Sio kiboko, Mungu ndiye kiboko chake.
Kwa sababu anakuuliza hivi, Yesu alipokuwa duniani, Mungu alikuwa wapi?
Ama neno la Mungu ndio kiboko. Sasa tuulize Biblia ni hivyo ama sivyo? Kitabu cha Yohana 10:30.
Msomee.
10:30 inasema,
Aha.
Yesu anasema mimi, wanasoma vibaya jamani, jamani.
Biblia inasema, sema hivyo mwalimu wangu.
Biblia inasema hivi, mimi na Baba tu umoja.
Haya. Sana.
Imeisha. 30.
Mimi na Baba tu.
Umoja.
Sasa separate Baba kando na mwana kando kwa andiko hilo.
Aha. Nasema hivi, ndugu yangu, ndugu,
Andiko linasema mimi na Baba tu umoja.
andiko liko sawa.
Ngoja sasa swali kwangu ngoja kidogo.
Andiko liko sawa. Nisikilize. Nisikilize kidogo. Kidogo tu.
Unajua hapa sio mabishano.
Kidogo tu. Naomba. Mimi na Baba tu umoja, au mimi na Baba ni mmoja.
Tu nafuata vile, sio vile wewe unasema, vile Biblia imesema mimi na Baba umoja.
Mimi na Baba tu. Kwa hiyo
Swali, ngoja, swali. Separate mwana kando na Baba kando, wakuwe tofauti.
sawa kabisa. Haya, mpe huyo ni mseparate mimi au utamseparate?
Mwalimu.
Haya.
Alafu andiko linasema mimi na Baba tu umoja, sio isili tena, wako huko umoja.
Mimi za jaba huyo.
Peana mic, peana mic. Wasemaje Masai?
Aya, kidogo tu, acha nirudishe huyu kijana wetu.
Haya.
Huyu ni kijana wetu. Alafu huyu ni babake.
Sawa.
Huyu na babake wako pamoja.
Ndio.
Wakisema huyu na babake wako pamoja, ni kitu moja, lakini viumbe mbili tofauti.
Wako pamoja. Kweli. Huyu ni baba na huyu ni mwana.
Wacha tufafanulie hapo.
Kitabu cha Waibrania 1:6 mpaka 8.
Kabla haya haijasomwa, sawa.
Hapa ni maandiko, si storytelling.
Haya, mwalimu anafungua andiko.
Mwalimu asoma tafadhali.
Mwalimu anafungua.
Swali lake na jibu lake.
Haya, mpe.
Waibrania 1:6 mpaka 8.
Haya, hiyo tunamaliza hiyo. Hiyo ni hoja yao mbili ya mwisho. Endelea baba.
Inasema Moja Waibrania, ni kwa Waibrania 1:6 anasema mpaka 8. Inasema hivi mwalimu. 1:6 mpaka 8 inasema hivi.
Ndio.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Ndio. Ndio. Aha.
Na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Lakini kwa habari za mwana asema, acha sorry, kiti chako cha enzi, kiti chako cha enzi Mungu ni.
Ndio. Aha.
Narudia tena, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Sasa wewe, sasa sikiliza.
Kaa chini.
Hapa Mungu mwenyewe anasema, si wewe. Mungu mwenyewe anasema kwa habari za mwana asema kiti chako, wacha nirudie mstari wa 8. Lakini kwa habari za mwana asema,
Nani yuwasema?
Baba ndiye anasema.
Mwandishi au baba?
Hapa vile maandiko yanasema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Kwa hiyo kiti cha enzi cha Mungu ni cha nini?
Mwana anamuita Mungu. Yes. Wacha nirudie utasikia. Lakini kwa habari za mwana asema, ngoja.
Hebu ngoja, subiri. Acha niingilie kati ya maneno sasa.
Ama nikupea andiko, Yesu ni Mungu direct.
Subiri. Wewe.
First John 5:20 direct.
Mungu ni nani? Yesu ni nani?
Haya, fungua First John 5:20.
Sasa umeona anabadilisha vibao.
Sio kubadilisha.
Haya, mpe.
Andiki isomwe.
Soma.
Andiko waraka, yani First John chapter 5.
Bora kule
Yaani Yesu ni Mungu mwenyewe. Wewe. Mwalimu soma, mwalimu soma.
inasema 5:20 waraka wa kwanza wa Yohana inasema hivi. Inasema mwalimu, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Full stop. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Ati huyu Yesu, subiri, huyu Yesu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Hebu subiri, subiri. Unachomeka. Haya, kaa chini.
Full stop.
Haya, kaa chini. Kwa hiyo subiri, mpe maiki bado.
Period.
Kwa kuelewa kwako wewe, muumba wa mbingu na nchi ni nani?
Ngoja, wewe jamaa uliza swali, umeridhika?
Angoja kwanza, subiri mwalimu kwanza. Kwa mujibu wako wewe
Kwa mujibu wa Biblia, sio mimi. Kwa maana Biblia inasema Mungu
ulivyo hilo andiko, tatizo anaongea sana, unaongea sana. Ulivyolielewa wewe hilo andiko na walivyolielewa Waislamu na wasomaji ni tofauti. Sasa wewe uelewevu ulivyolielewa wewe ni kwamba Yesu ndiyo nani?
kulingana na Biblia inasema huyu Yesu Kristo ndio Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Asante.
Hata kwanza kuna Yesu aliabudiwa ndio amini yeye ni Mungu wa kweli.
Haya, subiri basi, subiri. Haya basi, nisikize basi.
Luka 24:52.
Hebu nisikilize. Mpe maiki. Ndugu yangu, wewe ni mtu mzima, fanya utulivu.
Ndio kabisa nimefanya, nataka ukatae andiko, nakubali ama unakataa?
Nisikilize basi, nisikilize. Mungu wako wangapi?
Mungu ni mmoja
Ambaye ni nani?
ambaye ni Yesu, vile Biblia imesema.
17:3 Yohana.
Alafu usome hapo 2:2 hapo 17:2.
Peana andiko, peana maiki.
Inasema hivi 17:3 inasema hivi.
Harakisha mwalimu.
Mwalimu inasema, naona ako na kocha hapa nyuma. Inasema 17:3 Ufunuo Yohana Mtakatifu.
Na uzima wa milele ndio ndio, ehe, ndio, ndio, ndio.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe.
Soma hapo hapo 2.
Subiri basi, ilo andiko unalikubali?
Ile andiko na kupaka, kwa maana Yesu ni yote katika yote.
Nasema hivi, nakwambiaje?
Wakolosai 1:15 mpaka 17.
Nisikilize basi.
Ndiyo nakusikiliza.
Yesu, maandiko yanasema hivi, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyefanywaje?
Wakujue nani wa kweli uliyemtuma.
Kwa hivyo Yesu alifanywaje?
Tuulize Biblia Wakolosai, sio mimi nikujibu kwa vile nataka kwa akili.
Subiri.
Hapa ni maandiko iongee.
Hii wewe ukitoa andiko, subiri, wewe ukitoa andiko ukiniuliza swali mimi najibu bila kubishana.
Rafiki, mwalimu,
Mbona mimi nakuuliza hivi?
unajibu kwa maandiko, sio kwa akili zako. Unanijibu kimaandiko. Utumie Biblia na Quran
Nakuuliza hivi, nasema hivi, hebu nisikilize. Wewe ni Msabato eh?
kabisa.
Unaabudu siku gani?
Sabato jana vile Mungu, vile Yesu aliabudu jana na wanafunzi wake na Mungu milele na milele. Na maandiko niko nao yote.
Wajua, usinifanye nigeuze kibao nirudi upande huo.
Sio urudi hata basi nikupe andiko kwanza kwa Yesu msalaba.
Mimi ambacho nataka mimi hapa Waislamu na huyu bwana ni kwamba andiko linasema uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyefanywaje Waislamu? Yesu alitumwa.
Jibu lako nakupa direct Wakolosai 1:15 mpaka 17. Mimi nakujibu kimaandiko. Mwalimu, Wakolosai
Haya, hebu mpe bwana mic. Peana mic hapa.
1:15 mpaka 17.
Mwalimu chukua mic. Mpe bwana mwenye sweta nyekundu huyu. Haya, mpe Masai.
Nilisema bado nisikize kwa sababu.
Mpe Masai. Masai.
Hii maneno ni ngumu sana.
Masai.
Wacha nimrudishe nyuma kidogo baba.
Angoja kidogo. Mimi mara nyingi huu mkutano kuna watu wamekusanyika walio na akili. Yesu kila mmoja anajua alipokuja duniani alikuwa akienda mpaka bustani ya Getsemane akiomba. Mpaka ile siku Yesu anatafutwa au sulubiwe, Yesu alikwenda akasujudu akaomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kama ninavyotaka mimi, bali kama unavyotaka wewe. Yesu duniani alikuwa anaifanya kazi ya nani Masai?
To summarize rahisi, Yesu anapeana roho yake, anapea nani?
Sasa nikwambia Wasabato siku zote wamechanganyikiwa.
Niko na swali kwake ya mwisho.
Haya, uulize, muulize.
Yeye ni mwanasabato. Biblia ilikuja over 200 years ago.
Ndiyo.
Quran ikakuja 600 years after Biblia.
Sawa.
Swali ndio hii. Yesu alikuwa na dini gani?
Jamaa kuna jaba huyu. Yesu alikuwa na dini gani? Biblia inasema 14:6 kitabu cha Yohana. Kwa maana jina dini jina la Kiarabu, kwa Kiswahili ni njia. Sasa tusiulize Yesu, yeye ndiyo dini ya Masihi, ndio njia Masihi. Ngoja 14:6 kitabu cha Yohana. Soma msomaji.
Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Sio wewe, Biblia ijibu
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Alafu so huwezi hata kwa Muhammad, huwezi pitia kwa Muhammad, kwa Muhammad upate uzima. Hapo ni X.
Aya, sawa kaka.
Unaona? Kwa Muhammad uzima X.
Aya, sawa,
So kwa Yesu ndiye njia, ukweli na uzima.
ndiyo njia.
So bila Yesu
Hebu kaa chini. Yesu ndiyo njia, mimi nakubali.
na
Subiri basi. Yesu ndiyo njia, kweli na uzima.
Swali kwako.
Ya subiri, ngoja basi, subiri.
Toa andiko, Muhammad ni uzima.
Yesu ndiyo njia, mpe maiki. Yesu ndiyo njia, kweli na uzima.
Kweli na uzima.
Hii ni njia ya kwenda kwa nani?
Kiingia naenda kwa Baba.
Kwa hiyo kuna Baba na nani?
Kuna Baba, kuna Yesu na kuna Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo kuna Baba na Yesu.
Yaani ndani ya umoja.
Subiri. Kwa hiyo kuna Baba na nani?
Ukisema kuna Baba, yaani ukiona Yesu mumwona Baba. Sawa?
Haya, peana maiki huko.
Hiyo Isaiah 64 verse 8.
Imetosha, imetosha. Sawa, haina shida.
Kaelewa.
Ameelewa. Kuna Baba na kuna Yesu. Huwezi enda kwa Mungu mpaka upitie kwa nani?
Na dakika mbili tu zimepita, amesema huyu baba ndio Yesu sasa.
Kawaida. Mpatie bwana mwenye sweta nyekundu.
Kidogo mwalimu, kuna kitu nataka kushika hapa. Amesema kuna mwana, kuna Yesu na kuna Mungu.
Kuna Roho, kuna Mwana na kuna Mungu.
Watatu, kuna mwana, kuna Roho na kuna Mungu.
Ndio. Mungu. Kuna Baba.
Sawa, wako watatu.
Ndio.
Sasa mnataka kuniambia Mungu Yesu akiwa duniani mbinguni haikuwa complete?
Mpatie maiki, mpe.
Mwalimu, fungua Wakolosai 1:15 mpaka 17.
Waislamu, mimi naomba hiyo hoja nifunge yao. Mnasemaje? Hiyo hoja yao wacha tuifunge, nimalizane na huyo operation yake.
Wakolosai
Walimu wamekaa wengi hapa.
1:15 mpaka 17.
Hebu subiri mwalimu, wewe subiri kidogo. Kwanza kabisa, ndugu yangu, wewe dini unayo?
Yesu ni naye, kwa maana ndio dini, ndio njia, ndio kweli na uzima.
Sawa. Kwa hivyo Yesu ndiyo dini kwako, sawa?
Yaani Yesu ni yote katika yote.
Yesu alikufa.
Kenye kilikufa ni mwili wa Yesu msalabani, sio roho wake alikufa.
Kwa hivyo Yesu hajafanyaje?
Mwili ulikufa, hata Yesu atarajia Yesu atafanya nini?
Mwili wa nani?
Mathayo mwili wa Yesu ulifanya nini?
Mwili wa nani? Ulikufa eh?
Na nimekujibu si kujibu.
Mungu anakufa.
Roho ipi?
Mungu anakufa.
4:24 Yohana, Mungu ni roho na wale wanamwabudu yeye wanastahili kumwabudu katika roho na nini?
Mwenyezi Mungu, hebu ngoja, hebu ngoja kidogo.
Na kweli. Ngoja wewe.
Sikiliza ndugu yangu, siku zote Waislamu msabato ni msabato siku zote.
Huwezi bishana na kweli, hiyo ndio shida.
Sasa hivi amekuja ametuambia Yesu ndiyo Mungu, amerudi tena mwili wa Yesu ulikufa. Mimi swali langu ni kuuliza tu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi akaniumba mimi na wewe anakufa?
Tuulize Biblia.
Mungu hafi.
Mimi nakwambia bila shaka kenye kilikufa msalabani ni mwili wa Yesu.
Mungu.
Wewe ukifa hiyo roho yake inakufanga.
Kwa hiyo
Hiyo pumzi ikitoka inaenda.
haya, mpe huyu, mpe huyu maiki.
Sinarudi kwa Mungu aliyeitoa.
Ndio maana nawaambia Wasabato mwelekeo hawana.
Mwili inarudi mchangani, roho inarudi kwa Mungu aliyeitoa.
Haya, peana maiki basi.
So kenye kilikufa msalabani ni mwili, si roho.
Haya, peana maiki, peana maiki. Wasabato siku zote wako hivyo, maswali wanaulizwa na walimu kujibu hawataki. Na hata sasa hivi nikimuuliza huyo, yeye ni msabato. Jana alienda Jumamosi. Wapi sabato? Bibiliani inasema ni Jumamosi, hawezi toa. Haya, toa.
Mwalimu, soma kitabu cha Luka, fungua Luka 23:50 mpaka 54.
Iseme sabato juma ngapi?
Nyamaza wewe, sio mimi niseme, Biblia iseme.
Waislamu, nimesema swali langu, sabato juma ngapi? Haya, soma.
Jumamosi hiyo tumemaliza Luka 23 50 mpaka 56 mpaka 54.
Mpe asome. Harakisha mwalimu, harakisha, harakisha mwalimu.
Luka 23 50 na ngapi?
Nataka nipeane walimu, koo yangu imechoka.
50 na ngapi?
Harakisha, harakisha.
Inasema 50 mpaka 54, 23 Luka. Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala hakukubaliwa shauri la tendo lake.
Ndio. Sana.
Ufalme wa Mungu, naye ni mtu Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi.
Ndio.
Tena anautazamia ufalme wa Mungu.
Ndio.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Ili achukue nini?
akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Sawa. Endelea. Sana. Ndio.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Mwalimu, siku hiyo ilikuwa Jumamosi.
maandalio,
Ilikuwa nini?
maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Ya nini? Hii sabato imeanza kuingia, ilikuwa subiri basi, ngoja.
Ni lini? Bado ngoja hapo sitoki.
Subiri basi. Ilikuwa maandalio, sabato inaanza kuingia. Ilikuwa juma ngapi?
Sasa kwa Kristo nakuwa na kitu ndio Good Friday. Yaani Friday siku Yesu alikufa wapi?
Andiko, andiko.
Msalabani. Hapo 23:54. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio.
Aya gani?
Good News Bible says it was on Friday. So it was on Friday.
Toleeni Biblia hizo hapo.
Hata saa hii wasomi wote wako hapa, fungua simu zenu right now.
Ndugu yangu, ndugu yangu, kaka, ndugu yangu, hebu nisikilize basi.
Google hapo kwa simu. Which day Jesus died on the cross? It is written it's on Friday and the Sabbath drew on. So the Sabbath is on Saturday. Period.
Mwalimu, andiko lake linasema hivi, na siku ya Ijumaa, imeandikwa Ijumaa, imeandikwa ama haijaandikwa? Hii hapa, hii hapa.
Mwalimu hakuna, na licha huyo wasabato wote hawawezi toa ndani ya Biblia.
Anaogopa.
Hamna.
Wapi imeandikwa?
Biblia hiyo basi toa.
Wapi imeandikwa Friday?
Hebu mpe haya, hebu mpe mwalimu wewe mwenye sweta nyekundu. Ndugu yangu, unaona vile mambo yalivyo.
Naona
Ushuhuda, maswali yote yameulizwa na ndugu yangu kwake yamejibika? Hayakujibika.
haya
Hilo ninalomuuliza amejibu?
hakujibu.
Bado hujaona ukweli mpaka sasa.
Naelekea kuona ukweli.
Mimi naomba nikuletee Biblia hapo karibu yako, swali moja au mafundisho mawili tu uingie katika Uislamu. Unasemaje?
Hakuna tatizo.
Hakuna tatizo eh?
Ndio.
Mwalimu, hebu mfungulie kakangu mahali padogo tu kwanza. Nenda 4:16 kitabu cha Luka, akae huko huyo kaka. Waislamu naomba dakika kama mbili tu zungumze na yule kaka, aregeshe kipaza sauti kwa Ustadhi Isaka, naona yuko hapo. Soma haya mwalimu.
Mwalimu afanye heshima huyu bwana.
Haya, na atulie.
Kama hataki kufanya heshima ondoke tu. Inasema hivi 4:16, akaenda Nazareti,
Ndiyo. Yesu akaenda mji wa Nazareti alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu akafanyaje? Haya, mpe kaka. Kwa hiyo desturi ya Bwana Yesu alikuwa anaingia ndani ya nini?
Sinagogi.
Kwa hiyo mimi na wewe kama tunampenda na kumfuata Yesu, inabidi na sisi tuingie ndani ya nini?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi ni temple.
Temple.
Naam.
Temple ni kizungu, Kiswahili hekalu.
Ndio.
Ni hivyo kwa maoni yako wewe. Lakini kwa Biblia je, inasemaje? Sinagogi mwalimu ni nini? Hebu jisomee haraka haraka. Nini maana ya sinagogi?
Msikiti wa Wayahudi.
Imeandikwa hivyo kwamba sinagogi ni nini?
Ndio. Msikiti ya Wayahudi.
Kwa hiyo desturi ya Bwana Yesu alikuwa anaingia ndani ya nini?
Msikiti.
Wewe ushaimuona reverend anahubiri msikitini?
Bado.
Wanaoingia msikitini na kuhubiri ni watu wa dini gani?
Wa sinagogi.
Waislamu. Sawa? Sawa ndugu yangu.
Ndio.
Wanaoingia msikitini ni watu wa dini gani?
Wa sinagogi.
Waislamu.
Waislamu.
Na Yesu tumemuona anaingia ndani ya nini?
Msikiti.
Kama kawaida yake, sawa? Kwa hivyo Yesu alikuwa ni,
Muislamu.
ndio maana mimi nimekuwa Muislamu na huyu anakuwa mbishani. Hiyo ni fundisho la kwanza. Fundisho la pili nakupatia tu moja dogo. 13:5 kitabu cha Yohana
Kuna jamani, kama ni uongo simwache yeye mwenyewe aone, kwani hana akili? Si nani akukataza? 13
13:5.
inasema, 13:5 inasema hivi, inasema kisha akatia maji katika bakuli
Ndiyo. Yesu akatia maji katika bakuli
akaanza
kuwatawadha wanafunzi wake miguu.
kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichofunga.
Ndiyo. Alichokuwa amejifunga.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petero, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Ndiyo. Sawa. Bwana. Angalia ndugu yangu, Yesu anawapatia mafundisho wale wanafunzi ya kutawadha. Alipofika kwa Simon Petero, Petero alikataa kutawadhishwa. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika na mimi. Hebu mpe maiki. Umenielewa kaka?
Nimekuelewa.
Waislamu hatuwezi kuingia kwenye ibada mpaka tutawadhe. Kwa hiyo anayetawadha ako na shirika na Bwana Yesu. Petero alikataa. Nikuulize wewe, Waislamu, ukifika pale msikitini kuna birika la maji, kuna mifereji pale, mpaka utawadhe ndio uingie usali, sawa?
Ndio.
Kafundisha nani hapo?
Ya Yesu.
Yesu.
Wakristo wanayo maji ya kutawadha?
Hawana.
Kwa hiyo Waislamu wanamfuata Yesu kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu mwenzi wao. Umenielewa?
Ndio.
Wewe ndio umeachwa nje, unatakiwa kuanzia leo uwe Muislamu kaka, kama vile Bwana Yesu. Unasemaje?
Ni swala ya uamuzi.
Una hakika swala ya uamuzi?
Ndio.
Je, mauti yakikupata leo usiku? Fanya uamuzi kaka. Mimi nakupatia dakika 3 ufanye uamuzi. Mimi nataka nitoe shukrani nzito kwa hawa Waislamu hawa. Waislamu nafikiri kama mwezi nilisimama hapa mimi nikawaambia Waislamu, sisi tuko na msafara mrefu ambao tunakwenda kwa Rendile. Alhamdulillah, hapa kuna wale waliochukua ile website yetu wanafuatilia ile mihadhara iliyokuweko maeneo yale. Tumekwenda na tumeingia leo saa 11 alfajiri, tukalala pale kwenye loji. Alhamdulillah, ile kazi tumeifanya kule, la in shakartum la azidannakum. Mimi naregesha shukurani kwa Waislamu hawa Waisili. Mwenyezi Mungu akuzidishieni katika dunia yenu na akhira yenu inshallah. Ile shughuli inaenda kufanyika kule, wallahi si mimi, ni taufiki ya Allah.
Amin.
Tulikuwa Kargi, tukaingia kambi nye A, tukaingia kambi nye B, tukarudi hapa nyuma, tukaenda Sololo, tukaingia Uran, tukaingia Golol, tukapita moja kwa moja kijiji chengine ambacho kilikuwa wewe sijafika tangu nizaliwe, Sericho na Marti, mpaka tukaingia madrasa moja inaitwa ya madrasa ambayo iko na boarding ya tahfidh al-Quran, Kombora. Wallahi Waislamu, yaliyotendeka ni miujiza tu ya Mwenyezi Mungu. Video nazo kwenye simu hapa, labda kama una extender nikurushie. Allah amejalia si wengi, lakini tumeondoka na ushindi wa Rendile 27. Takbir.
Allahu akbar.
Ingia kwenye mtandao Sheikh Juma Dawa, ingia tu tazama ile kazi tumeifanya kule Waislamu. Wallahi ni ngumu, Rendile haelewi Kiswahili, lakini tulipata Sheikh imamu wa msikiti wa Marsabit anatuambia na wakabidhi huyu kijana, nendeni na yeye, yeye ni kabila yao na anaelewa. Alhamdulillah, Sheikh, sisi tunazungumza, kijana na tafsiri, ujumbe unafika. Tukampata mzee wa mtaa. Mzee wa mtaa alipopiga shahada yeye kwa muda wa siku 3, chakula chetu ambacho tunakula tunamgawanyia yule mzee, tunamfanyia tashkili polepole. Inafika siku ya 4 mzee anapiga shahada, anasema hawa hawasikilizi vijana. Kwa hiyo nyinyi leo mimi napanda jukwani, zungumzeni, mimi nitawatafsiria. Wallahi wa billahi wa tallahi, 27 Rendiles mpaka ndani ya msikiti. Sio sisi, ni taufiki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mahali tulipata challenge ni Sololo. Sololo nyinyi mnajua kuna kanisa pale karibu na polisi. Yule reverend wa pale ni kiongozi wa serikali. Tulipoenda kuchukua permit kaanza kuleta mtihani ya mpati, maana anatujua. Tulienda pale na Sheikh Yusuf Wambogo siku za nyuma, lakini tukafanya mbinu tukapata permit na tukafanya muhadhara. Mashallah, hawakusilimu wengi, tulipata watu watatu, alhamdulillah. Mpaka tukawapeleka kwa imamu siku ya Ijumaa, tukamwambia Shekhe, hawa wameingia katika Uislamu, alhamdulillah. Kazi ya da'wa ndugu zangu, lazima baada ukienda urudi ulete matokeo, na tumekwenda matokeo, wengine wameyaona kwenye mtandao, wengine ingieni muone, ni hii mlijaza gari mafuta ikaenda kule. Tumerudi leo alfajiri na alhamdulillah tunashukuru, tumerudi na ushindi mkubwa. Muislamu hauioni kheri yako wewe, lakini ile siku unalala ndani ya kabri au wakati roho inatolewa, Allah anasema ndani ya Qur'an, falaula idha balaghatil khulqum wa antum hina idhin, ikiwa baba yenu anatoka roho huyu, nyinyi watoto mmemzunguka mnamwangalia. Allah anasema wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, sisi tumemkaribia zaidi huyu anayekufa kuliko nyinyi, walakin la tubsirun, hamtuoni. Sasa falaula in kuntum ghaira madinina tarji'unaha in kuntum sadiqin, kama mna uwezo, huyu ndiye mzee aliyejenga ghorofa hii, ni baba yenu, ako na mabilioni kwa nini kwa bank, regesheni roho yake kama mnaweza. Kuna mtu anaweza? Iliondoka roho ya Bwana Mtume Muhammad, Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malaka almaut aliingia nyumbani kwa Mtume, Akamsalimia Bwana Mtume Muhammad, assalamu alayka ya Rasulullah. Mtume anaitikia salamu, anamuuliza umekuja kutoa roho yangu au umekuja kunitembelea? Malakal Maut anasema mimi nikitembea katika nyumba za waumini duniani sina kazi nyingine ila kuitoa roho yake. Anaulizwa rafiki yangu Jibril ako wapi? Anamwambia nimemwacha katika samai dunia, amezungukwa na makundi ya malaika, anapewa pole, hata shuka tena Jibrili duniani, wewe ndiyo mtume wa mwisho. Allahu akbar. Hakuogopa malakal mauti kuivuta roho ya Bwana Mtume Muhammad kuanzia dole gumba la mguu hadi kwenye miundi hapa. Allah anasema ndani ya Qur'an katika suratul Qiyama, waltafati saqu bisaq. Yani unamuona mtu anajivuta, anajinyoosha mnyoosho ambao sio wa kawaida. Ila rabbika yauma idhinil, huo ni mnyoosho rasmi wa kurudi kwa Allah. Mtazame mtu aliyekufa baada ya masaa matatu hajaguswa, viungo vyake zimecontract mpaka uchukue mafuta uzinyoroshe nyoroshe ndio zinyoroke. Kwa nini zimejikunja? Zimejikunja kwa uchungu wa sakaratul maut. Jamani, yule aliyekwenda angalikuwa anarudi mmoja akatuhadithia, kila mmoja angechunga mzigo wake. Mauti Waislamu ni lazima. Mtume Muhammad akawa analia ndani ya sakaratul maut, hali ya kuwa anasema Allahumma, e Mola wangu, hawina alayya, nipunguzie ya Rabbi sakaratul. Mtume anaumia. Je, mimi na wewe ni lini? Anytime from now. Tuifikisheni dawa kwa wale. Yule anakuambia Yesu ndiyo Mungu. Hivi Yesu ni Mungu? Yesu mwenyewe duniani yuko, ananyanyua mikono, anamwambia Baba,
Anapigwa kibao pa.
Acha hivyo. Yesu alitenda miujiza kumfufua Lazaro kwa uwezo wa Mungu. Yesu anapewa kitabu cha Injili, alipewa na nani Injili Yesu kama si Mungu? Leo tuambie Yesu mwenyewe ndiye Mungu, na Mungu hafi. Yesu anazikwa ndani ya kabri siku tatu, Yesu amekufa. Dunia iliendeshwa na nani? Yetu sisi Waislamu hatuwezi kuwalazimisha wale, lakini wama alaina, tuwafikishie hidayah, tumwachie Allah. Hatuwezi kuacha. Hivi sasa tuna muhadhara mzito ambao umeandaliwa na mwenzetu Ustadhi Muhammad Saidi maeneo ya South Coast boda. Wale mnajua kama mmeenda, kuna ndugu zetu wa Somali kule wanafanya biashara maeneo ya Mwangulu. Mwangulu ukifika Sheikh utapata wa Somali. Nashindwa kutoka Garissa. Nilienda juzi, ilikuwa last year. Ambia salamu alaykum, wa alaykum salam. Wewe adika Somali mia? Asema ha. Magaa, asema Abdul Latif. Unafuata nini shekhe huku bwana? Sema iko biashara kidogo kidogo hapa, iko ng'ombe hapa kidogo, iko ngamia. Tunaangalia angalia kidogo, naambia inshallah karibuni. Tufanyeni da'wa, siru fil ardhi wanzur. Naambia mimi ni Jerry Somal, hawarikidiri tena original. Mashallah. Inafanyika, inaendelea. Waislamu da'wa tusiwache. Hivi tumekuja leo tunalala biidhnillahi, kesho tukijaliwa ni kuhama. Tumerudi tena uwanjani kuambia nyinyi Waislamu, gari yetu inahitaji tanki mbili mpaka
Kafiri. Ha? Kwa sawa na ukafiri.
Sawa.
Unajua maana ya kafiri wewe?
Ndio.
Maana yake nini?
Mwenye hana dini.
Ha?
Mwenye hana dini.
Mtu ambaye hana dini ndio kafiri? Si maana yake.
Ni pagani.
Kafiri ni mtu aliyekanusha Mola. Yaani wewe ni mpingaji.
Hata yuko sawa.
Hata hiyo uko sawa. Kwa hivyo umeamua kupinga Mungu.
Sawa tu.
Ha?
Sawa tu.
Inna lillahi. Yaani huyo ameamua yeye hataki mambo ya Mungu, story ya Mungu usimletee. Yeye akae hivyo. Subhanallah, Mwenyezi Mungu amuongoze. Amen. Haya, Masai chukua mic. Na wewe bado ni kafiri? Wewe bado ni kafiri?
Nani mimi?
Eh.
Hey, niko daraja ninavuka, nimebaki kidogo.
Ala, kwa ukafiri ushatoka, sasa uko pande nyingine.
Nimejua ukweli venye kuko.
Bado kidogo tu.
Kidogo tu kuruka.
Abdurrahman yuko wapi? Abdurrahman, huyu Masai asema amebaki kidogo, yani alikuwa katikati ya ukafiri, ashavuka. Sheikh Abdurrahman ashakasirika, anasema sasa hii nini kila siku kidogo kidogo mpaka lini? Masai sema bismi, malize. Sema bismi,
Unajua ndugu yangu, nikikuwa Muislamu siingii nusu nusu. Kama tunaweza sumbuana hivi na nikikuwa Muislamu nisome dini.
Utakuwa ngangari sana. Utakuwa shekhe mkubwa sana.
Sasa nataka nikiingia huko niingie na mawazo yote, roho yote, fikra zote, sio nusu nusu.
Ndio. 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 Ndio.
Nisome dini, nielewe na nijue niko ndani ya dini ya ukweli.
Naam. Ndio.
So mnipe tu nafasi na naomba kusema
Si mbali. Leo wewe sikia, amesema hivi. Leo siku gani? Leo si Jumapili. Amesema this coming Friday. Inawezekana hata isifike. Semeni inshallah. Na sisi Masai tunakuahidi. Ukisilimu upande wa elimu tutasimamia kila kitu, hata kama ni mwaka moja, ni miaka mbili, miaka tatu, ama Uislamu anasema mko tayari inshallah. Hiyo tutachukua dhamana.
Alafu mimi dadangu mdogo wangu wa pili Stardust nitamuozesha. Dadangu mimi.
Gonga point hizo. Shukrani. Aya, Abdurrahman, karibu tafadhali.
Alafu unajua kuna kufa pia. Wewe sema tu Friday.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpe Daudi maiki. Osama, mpe Daudi maiki.
Utamalizana na wewe, hautamalizana bado.
Aliyekuwa akiuliza swali ni nani?
Ni mimi niliuliza maswali yangu na baada ya kunijibu maswali yangu.
Aya, una swali gani?
9:5 kitabu cha Warumi.
Warumi 9:5, msomee.
Rumi 9:5.
Ndio.
Rumi 9:5 inasema hivi.
Naam.
Inasema 9:5.
Ehe. Naam.
Inasema hivi, ambao mababu ni wao, na katika hao
Mababu. Ehe. Na katika hao
alitoka Kristo
kwa jinsi.
ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu
Ehe. Naam. Ehe.
mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Mpe maiki. Aya, jenga swali.
Swali tena nitatafuta kifungu ya pili nikuulize swali. Kitabu ndio nauliza swali sawa.
Hapana, uliza swali. Hatuna.
Hapa tumesoma Yesu ndiye Mungu wa milele 9 hapo.
Ehe. Tudili na andiko moja baada ya nyingine.
Sasa kulingana na andiko hilo, unakubaliana na andiko hilo ndio au la?
Hebu kidogo. Andiko nakubaliana na andiko kwa hivi. Hebu kidogo.
Kimaandiko, si kimsikiti ama kwa akili yako.
Andiko linaanzaje? Kidogo. Andiko linaanzaje?
Usimrudie andiko, asikie atasikia.
Hapana, bila ya kurudia.
Ambao mababu ni wao
Ambao mababu ni wao ni kina nani?
na kina Abrahamu, Isaka, Yakobo na wengine.
Mayahudi, sawa?
Ndio.
Wayahudi.
Ndio.
Kwa kisha andiko linaendelea linasema ambao mababu Yesu akafanya nini?
Akatokea ni wao. Akatokelezea kwao jinsi ya nini?
Kwa jinsi ya mwili.
Kwa jinsi ya huyu ndiye nani?
Kwa jinsi ya mwili. Kwa hivyo Yesu, hebu kidogo.
Hoja, huyu ndiye nani?
Yesu,
Huyu ndiye Mungu wa milele na milele.
kwa hivyo Mungu, hebu kidogo, hebu kidogo.
Swali langu kwako, ngoja before once kelele ama mambo mengine. So mimi nilikuwa na swali kwako, unakubaliana na andiko hilo ndio au la?
My friend, wewe ndo unapiga kelele. Nasema Mungu ni Mwisraeli.
Pia Yesu anasema, Biblia inasema huyu ndiye Mungu wa milele na milele.
Nasema hivi,
Unakubaliana na andiko hilo ndio au la?
my friend, angalia,
My friend, answer the question. Do you agree with the scriptures, yes or no?
hatushindani kupiga kelele. Nasema hivi, Osama chukua mic. Huyo nafikiri
Ana mapepo mwalimu,
mtihani. Nasema hivi, andiko limeanza kwa kusema ambao mababu ni wao. Sikiza vizuri tukufundishe. Ambao mababu ni wao, sawa? Hao ni Wayahudi. Kwa Wayahudi alikuja kwa jinsi ya mwili Yesu. Mungu wa milele na milele anaweza kuwa Myahudi. Mpe maiki. Mungu wa milele na milele ana kabila.
Sasa tuulize Yesu, si wewe. Sawa? Kitabu cha Luka 23:52.
Msomee 23:52 Luka.
yaani Mungu ana mababu.
Mungu ana mababu. Sasa mababu wa Mungu tutahitaji ambao mababu ni wao. Mtihani. Paulo alikuwa amelewa mvinyo akiandika hiyo.
24
Na kama unabisha niambie nikupe andiko. Paulo alikuwa mlevi akaandika mambo ya ajabu kusema Mungu ana mababu. 23:52 anataka umsomee.
Anasema 24:53.
Msomee 24:53.
Anasema 52.
Ehe.
Wakamwabudu kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu.
Anzia 51 inasema wale wanafunzi, hata asome kwanza. Soma.
51 inasema ikawa katika kuwabariki alijitenga nao akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu.
Swali kwako, wapi andiko Yesu alikataza wanafunzi wake wakati walimwabudu? Kwa maana kama angekuwa Mungu hawangemwabudu.
Mpe maiki. Mpe maiki.
Wapi andiko hapo? Kwa andiko hilo 23 24 52, wapi Yesu alikataza wanafunzi wake wasimwabudu?
Mpe maiki. Mpe maiki. 15:9 Mathayo.
Inasema 15:9 Mathayo.
Kisha twende kwa mtu mwenye akili timamu. 15:9.
Inasema mwalimu 15:9 kitabu cha Mathayo.
Inasemaje?
Inasema hivi. Tuanze 7 mwalimu.
Tuanze 7.
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema,
Wewe sikiza wanafiki wanavyoambiwa na Yesu. Endelea.
watu
Watu hawa.
hawa huniheshimu kwa midomo,
Umeuliza swali, wapi Yesu aliwakataza kumwabudu? Endelea.
ila mioyo yao iko mbali nami, nao
Ndio. Endelea. Nao
waniabudu bure.
takbir. Wewe huna akili, mpe maiki mtu mwingine mwenye akili. Vipi hali?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Boni.
Boni, dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Nakukaribisha kwa dini pekee inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, dini ya Uislamu. Unasemaje Boni?
Dini ya nani?
Dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini moja. Uwe Muislamu upate kuokoka duniani na kesho akhera.
Dini ya haki mbele ya nani?
Dini ya haki mbele ya Mungu.
Ni ya nani?
Dini ni ya Mwenyezi Mungu.
Inasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Haijasema ni ya Mwenyezi Mungu.
Unataka kujua ni ya Mwenyezi Mungu ama si ya Mwenyezi Mungu, sawa?
Hiyo unajua wewe ndio umekuja nayo. Wacha niulize swali.
Uliza swali iliyokuleta.
Na ingekuwa vizuri sana unipee huyu mwalimu. Kuna maneno ameongea hapo. Hebu nisomee Qurani 32:4.
Usomee 32 Suratu Sajda aya yake ya 4 inasemaje?
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim 32:4. Inasema mwalimu baada audhu billahi minash shaitani rajim 32 baada Ahzab. Inasema mwalimu
Ndio.
Mwenyezi Mungu baada audhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake katika nyakati sita anazozijua mwenyewe Mwenyezi Mungu, na akatawala katika arshi yake.
Naam. Endelea. Ndio. Endelea. Naam. Endelea.
Nyinyi hamna mlinzi wala mwombezi isipokuwa yeye tu.
Mpe mic.
Je, hamfikiri?
Naam.
Huyu amesema Yesu akiwa msalabani alikuwa anaomba Mungu. Na pia hapa unaona nyinyi hamuna mlinzi wala muombezi isipokuwa nani? Allah.
Mwenyezi Mungu.
Allah anaomba kwa nani?
Hakuna Allah aombi.
Si hamuna muombezi.
Aya inasema Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu na ardhi kwa nyakati sita azijuazo yeye.
Muombezi ni nani? Ndio.
Qurani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, sawa? Kiarabu, ma lakum min dunihi min waliyin wala shafi'in.
Sasa umeanza kupotea kwa Kiarabu na hapa tafsiri ziko hapa ndugu yangu.
Rudia andiko sama.
Iko hapa inasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na vilimo baina yao kwa siku sita, na akatawala kwenye kiti cha enzi.
Kwa nyakati sita. Ndio.
Nyinyi hamuna mlinzi wala muombezi isipokuwa yeye tu.
Ndio. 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 Naam. Aya ina shida gani haya?
Uko sawa? Hamuna mlinzi wala muombezi.
Hatuna mlinzi wala mwombezi isipokuwa Mwenyezi Mungu aidhini.
Mwenyezi Mungu anaombea nani?
Mpe maiki. Mpe maiki.
Hamuna mlinzi wala muombezi.
Mpe maiki nikufundishe.
Lakini mwalimu Yesu akiomba pale msalabani ako na shida.
Hebu kidogo, wewe umekuja kutufundisha ama umekuja kufundishwa?
Si anaomba?
Umekuja kuuliza swali ama umekuja na jibu yako mfukoni?
Ndio nauliza, Allah anaomba kwa nani? Jibu.
Aya, acha nikupe jibu. Mpe maiki. Aya inasema ma lakum min dunihi min waliyin wala shafi'in afala tadhakkarun, afala tadhakkarun. Aya ikisema ma lakum min dunihi min shafi'in inamaanisha man alladhi yashfa'u indahu illa biidhni.
Illa biizni.
Sura ya pili aya 255 inasemaje? Haimaanishi Mwenyezi Mungu anatufanyia sisi shafaa, haimaanishi hivyo.
Haelewi.
Inamaanisha hakuna mtu ambaye anaweza, hamwezi kupata shafaa isipokuwa Mwenyezi Mungu akubali ama aridhie.
Naam, lugha ngumu mwalimu.
La yamlikuna shafaata illa man adhina lahu arrahmanu wa radiya lahu qawla. Sura ya pili aya 255.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo, kusinzia kumshiki wala kulala, ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Aha. Ndio. Aha. Endelea. Ndio. Endelea. Sikiza aya inakwenda kama aya uliyoitoa, ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi. Endelea.
Nani huyo awezaye kuombea mbele yake
Nani huyo? Ni nani huyo awezaye kutuombea sisi mbele yake Mwenyezi Mungu bila idhini yake?
bila idhini yake?
Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hamna mwombezi wala mwokozi isipokuwa yeye. Sawa sawa. Hakuna anaweza kuokoa na hakuna anaweza kuombea isipokuwa Mwenyezi Mungu akiridhia. Una swali nyingine? Mpe huyo Daudi mike.
Unajua niko darasa na ameuliza swali mzuri sana, lakini chenye inanishangaza yeye ni Mkristo na anataka kutufunza Kiislamu. So sijui kama ni Mwislamu au ni Mkristo.
Ndio maajabu. Na aya ni ya Qur'ani na anakuja kumuuliza mwalimu wa Kiislamu.
Hebu ngoja kidogo. Unajua wewe Masai hana hoja. Wewe umepewa mic kutoka 2018 umekuwa ukidanganya hawa watu. Mimi nakuambianga chukua kiti, kaa hapa mbele, shahada. Wacha kushinda ukisumbua. Kama una swali, Masai nani?
Wala hebu kidogo, hakuna wewe usilimu kwanza.
Kama hataki kusilimu,
Nasema wewe kinachokuzuia kusilimu ni nini?
Wewe
mimi niko kwa Masai kwa sababu yeye
Na unajua Ukristo ni ukafiri ama hujui?
achana naye,
Ukristo ni nini?
Ukafiri
Kafiri anaenda wapi?
motoni
Waislamu wote ndio mtaenda motoni.
hamna.
Kama uko na andiko kwa Biblia inasema sisi tutaenda motoni, toa.
Nasema kwa hivyo tumekubaliana Ukristo, hebu kidogo, tumekubaliana Ukristo ni ukafiri kweli?
Mimi nitatoa nyinyi nyote jehanamu. Kafiri anaenda wapi?
Nasema kabla ya kafiri anaenda wapi?
Kafiri si anaenda motoni.
Ukristo ni ukafiri, unabisha?
Nini hiyo?
Unabisha Ukristo ni ukafiri?
Ukristo ni ukafiri.
Ndio.
Mimi nauliza kafiri ataenda wapi?
Takbir.
Kwa sababu hakuna andiko mimi nitaenda motoni, lakini kuna andiko wewe utaenda jehanamu.
Kumbe wallahi bali linsanu ala nafsihi basira, anajijua vizuri sana ni kafiri. Osama, chukua maiki. Haya, mpe huyo mwingine.
Nasikia kuna watu wapi hapa?
patia huyu mgeni.
Yes. Mimi nina swali mtumishi.
Mimi sio mtumishi.
Okay, sawa, sawa. Mimi swali langu ni hili.
Unaitwa nani?
Naitwa Victor.
Victor, dini gani?
Mimi ni Mkristo. Swali langu ni hili, si ndio?
Haya Victor, uliza swali yako.
Leo hii nimeamua kuja kujifunza. Mimi ninaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu wote wana
Hebu karibia kidogo kwa vitabu hapo uweze kuona vitabu. Victor, karibu katika mkutano, uliza swali yako.
Sawa, asante. Swali langu ni hili. Nimesema vizuri ya kwamba si lazima ni iko sawa.
Pikipiki yako utachungiwa, utachungia. Hawa Waislamu wote wanakuchungia pikipiki yako, sio na wasiwasi.
Sawa.
Na ikipotea tutanunua. Haya, uliza swali.
Swali langu ni hili. Mimi kama Mkristo ninaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na alikuja hapa duniani ni kwa ajili ya kuokolea sisi.
Okay.
Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu aliyekuja kufa kwa ajili ya dhambi zako.
Mwana wa Mungu alikuja kwa ajili ya dhambi zangu.
Ehe.
Naamini hivyo. Je, wewe unakubaliana na mimi ya kwamba niko sawa ama niko wrong?
Okay. Jambo la kwanza, kuna vitu viwili ambazo umesema hapa, sawa sawa. Kitu ya kwanza ni ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Cha pili ni ya kwamba alikuja duniani kufa kwa dhambi zako. Hapo out of two umepata zero. Sawa sawa, kwa sababu Yesu kwanza ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Alikuwa ni mwanadamu aliyezaliwa na mwanadamu, sawa sawa, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu, wala hakuna mpango wa yeye kuwa mwana wa Mungu. Kitu cha pili, Yesu alikuja kuifikisha kwa mujibu wa Qurani na Biblia, kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu na kuhubiri Injili. Hakuja kufa kwa dhambi zako. Sasa ndugu yangu, ili tuelewane kidogo, umenipa claim ya kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Sasa nataka nikupe 10,000 cash, unipe andiko katika Biblia Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu. 10,000 nakupa sasa hivi.
Kwanza kabisa mimi nimekuja kujifunza, si ndio?
Na shehe wangu hapa anakuongeza simu. Hapa uko na 10,000 na simu.
Tafadhali nakusihi, nimekuwa hapa nje nikaongea ukichallenge mwingine hapa ukasema yeye hana akili. Nakusihi kwanza tuondoe matusi.
Ah, huyo ni angalia, sio matusi, sio matusi.
Maana ukisema ya kwamba mwingine hana akili, unajiona kuwa kweli kuliko mwingine.
Mpe mic. Sio kweli. Mimi angalia, najifunza kwa Yesu.
Sawa.
Mpe maiki, mpe maiki kwanza.
Swali langu ni hili tafadhali. Swali langu ni hili.
Narudisha maiki, mpe maiki. Umesema tunatukana. 7:24 Mathayo. Hebu tulia hapo Victor.
Sikiza maandiko 7:24 Mathayo inasema, basi kila asikiaye umeenda pikipiki iko haiwezi enda.
Inasemaje? Ndio. We Victor kidogo. Victor uko safe, uko safe. Haya.
Basi tulia.
Sikiza vizuri.
Basi kila ayasikiaye haya maneno yangu
Yesu anasema kila asikiaye maneno yangu haya na kuyafanya
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili,
atafananishwa na mtu mwenye akili. Twende 26.
na kila asikiaye haya maneno yangu
Na kila asikiaye maneno ya Yesu kama huyo jamaa aliyevaa green hapo,
asiyafanye atafananishwa na mtu pumbavu.
Na nani? Mpumbavu. Mpe maiki. Mpe maiki.
Sawa sawa.
Kumbe sio matusi, ni maneno ya nani?
Sawa. Sasa nikuulizaje? Mimi ninaposema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na alitoka kwa Mungu direct, si mwanadamu kama mimi na wewe.
Ndo nasema una andiko.
Nina andiko. Ndio naamini ya kwamba maandiko ndio yanayotuelekeza. Mimi sifanyi kinyume
Kweli.
Soma
maandiko. Maandiko yananiambia hivi, sitaenda kwa kitabu kingine ambacho labda ni kitabu ambacho nakifahamu.
Ndio.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza tutasoma hadi 14. Na nataka twende polepole.
Haya.
Huyu msomaji wetu ana ujuzi mwingi wa kusoma, lakini sitamruhusu, maana ameweka ujanja na mambo yake.
mpaka 14.
Nitasoma mwenyewe, nitasoma mwenyewe tafadhali.
Ameweka ujanja wapi? Unasoma mwenyewe. Haya, mpe Biblia ajisomee.
Yeye ni msomi nami pia ni msomi.
Twende kwa haraka haraka.
Acha nikasome mwenyewe.
Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa neno.
Hadi
Anza hapo hadi 14, neno akafanyika mwili.
nasema hivi hadi 14. Yes.
Haya, soma yote.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mbili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Tatu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuwa kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. 12.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. 14 nikimalizia. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Akafanyika mwili. Utukufu. Asante sana.
Nipe muda tafadhali, muda wangu wenye nakuitisha ni huu. Tulipata kwamba kunaye mtu aliyetoka kwa Mungu ni kwa ajili ya kuishuhudia ile nuru, na huyo mwingine si mwingine, si Yesu, bali ni Yohana. Huyo alitoka kwa Mungu ni kwa ajili ya kuishuhudia ile nuru, na haikuwa ile nuru, lakini nuru yenyewe ipo, na nuru yenyewe ndiyo hii ambayo leo hii nakwambia kwamba ndio huyo mwana wa Mungu.
Ndio.
Tena maandiko yameniambia kwamba yalishuhudia kwamba kweli yeye ni mwana pekee wa nani? Wa Mungu. Leo hii unawezaje niambia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Wayahudi, ambaye Yesu leo hii si mwana wa Mungu, ili hali maandiko yameniambia kwamba licha kuwa alikuwa nuru, alikuja hapa duniani tukakaa naye, lakini hatukumpokea.
Asante sana.
Wachache ambao tuliompokea ndio sisi wa Kristo.
Asante sana. Wacha nikujibu, ushauliza swali yako. Umesoma Yohana 1:1, hatutoki hapo, mpe maiki.
Hapa kuna jina Yesu, sijui ameamuaje.
Ah, sijasikia Yesu, mimi nimesikia neno tu. The word became flesh. Haya, 1:45, hiyo moja tu, hatutoki kwa hiyo chapter. Kati ya wewe na wanafunzi wa Yesu aliowachagua, akawaambia majina yenu yameandikwa mbinguni, ni nani tumwamini? 45 nasemaje?
Inasema mwalimu 1:45 inasema hivi: Filipo akamwona Nathanieli.
Ehe. Naam. Ehe. Filipo. Sasa next time ukisoma, soma the whole chapter, sawa sawa. Inaisha na 52, usisome mpaka 12 ama 14. Sawa. Filipo akamwona Nathanieli. Endelea.
Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa
Endelea. Ehe. Ndio. Hao ni wanafunzi wawili wamemwona yeye aliandikwa na Musa katika Torati.
katika Taurati na manabii, Yesu,
Endelea. Ehe. Kumbe huyu Yesu ameandikwa katika Torati na manabii. Ehe.
Yesu mwana wa Yusufu,
Nani? Mwana wa Yusufu, mwana wa Mungu ama Yusufu?
mtu wa Nazareti.
Mtu wa Nazareti, mpe maiki. Kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Unasema Yesu ni mwana wa nani?
Kwa unasikiza andiko eh?
Sawa, nilikuwa nalisikiza. Na leo hii acha nikuambie hivi ndugu yangu. Sikia ukisema ya kwamba yamezungumzia nuru hayajazungumzia Yesu, sivyo? Umesema hivyo.
Neno
Umesema ya kwamba hiyo nuru iliyoshuhudiwa ilikuwa nuru, maandiko hayajazungumzia Yesu. Hapa hivi Yohana mwenyewe anakiri akisema ya kwamba yeye sasa hiyo nuru ni nani? Yohana sura ya kwanza mstari wa 19. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani?
kumuuliza
Sikiliza kwanza.
ehe,
Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo.
ya kwamba sie Eliya, sie Eliya.
Maandiko yangu ndio mabaya. Yanasema ya kwamba naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo.
Ehe, ndio. Endelea.
Sasa leo hii tuendelee 20, si ndio? 21. Wakamuuliza, ni nini basi u Eliya wewe?
Leo si
Ehe.
Akasema mimi siye. Wewe u nabii yule?
kuja kesho.
Akajibu la. Basi wakamwambia u nani? Wape majibu wako.
Sasa ndugu yangu, huyu ni Yohana anaulizwa kama yeye ni Kristo, akakataa kwa yeye ni Kristo, akaulizwa, hebu kidogo, Yesu ni Kristo, tunakubali.
Lakini alisema ya kwamba yeye si nani? Alikiri ya kwamba yeye si nani? Ndugu yangu, acha kupoteza watu tafadhali. Wale wanaomkana Yesu, hata Yesu mwenyewe anasema katika maandiko, wale wote wanaonikataa mimi wamemkataa Baba.
Hiyo ni moshi tu.
Leo hii unakataa Yesu.
Ungekuwa na andiko Yesu ni mwana wa Mungu ungechukua 10,000. Kumbe huna lolote. Takbir.